Bali namuona TESSYCHOCLATE. Yuko hapa ndani, wa kwanza ambaye amebahatika kufika kwenye red carpet yetu, tunazungumza naye. Tessy, mambo?
Poa, mambo sana.
Uko vizuri? Za kupendeza.
Nzuri.
Hivi kila anayekuona sasa hivi atasema, Tessy amekuwa mwembamba. Hii maswali nadhani ushayachoka au bado hujachoka?
Nimeyazoea.
Umeyazoea. Hivi unatamani kidogo uongezeke au unatamani tena kupungua zaidi?
Na maintain.
Una maintain.
Yeah.
Okay. Mimi sijui, wewe hujui na anatuangalia hatujui kuna nini leo hapa. Nandy tu ametuita. Hebu niambie, wakati Nandy anakucheki ilikuwaje?
Nandy alinipigia na nong'ona. So na leo najua ni birthday ya ndugu yangu, nikajua hii ni surprise. Ule mnong'ono tu kuna party. Kwa hiyo la. Niko hapa mwenyewe nimekuja ku msurprise ndugu yetu, tuone surprise ameandaliwa ni nini. Hivyo ndio nilivyoalikwa, mpigiwa simu kuna surprise, fika. Na Nenga ni ndugu yangu. Yeah, nimefika.
Kama ambavyo ametujuza Nandy, ametuambia mwezi wa 4 ameubook. Yaani huu mwezi wa 4 huu ni wa kwake. Sawa. Kwa hiyo ndio leo tumeanza na hili. Kuna mengine labda amekudokeza, kuna mengine atakuja.
Hapana. Yeah, si najua ile la surprise, mengine pia na mimi niko nasubiri.
Basi tusiongee sana, tusije tukaharibu utamu, ila turudi sasa kidogo. Leo ulipost ulisema simu iliungua. Ilikuwaje? Ni jana.
Yeah, ni jana nilikuwa nimeichomeka kwenye charge. Actually ni dada yangu alikuwa ameichomeka kwenye charge. Kwa hiyo nahisi ilikuwa imekaa kwa muda mrefu ama ilikuwa imechoka, I don't know, lakini tu ililipuka. Yeah, ililipuka ikawa inatoa moto pembeni hivi kama gesi mkali, ambapo ukagusa mto, ukagusa na godoro, kwa hiyo yani ni tukio la muda mfupi sana. Moto umewaka, umeshika mto, umeshika godoro. Lakini tulikuwa ni saa 12 na mara nyingi huwaga naamka mida hiyo. Kwa hiyo kilikuwa ni kitendo cha haraka na tukasikia kwa haraka. Tukawahi kuzima. Na nilipost kwa sababu I believe ni tabia ya watu wengi sana. Mimi mwenyewe ni among all people ambao wanachomeka charge na kuweka simu kitandani. Kwa hiyo nikaona limenikuta, I have ku share na wenzangu waache hiyo tabia. Zinalipuka jamani, sio story, kwa sababu hizi stories zinatembeaga kwamba simu tusilale nazo kwenye charge au usiongee na simu ikiwa kwenye charge. Lakini sidhani kama tunalizingatia, ila lipo jamani, inatokea simu kulipuka ikiwa kwenye charge. Sijajua chanzo and sijui ni nini kinafanya inalipuka, lakini inatokea. Yeah.
Kuna mmoja alisema kwamba Tessy unatumia iPhone 6. Uliona ile comment? Ile simu ya nani, ya dada au ya dukani?
Ni dadangu, afu ni simu yake ndogo, ana simu kubwa na yeye, na ile ilikuwa ni simu yake ndogo.
Kweli. Nini umejifunza kutokana na hiyo situation ambayo imetokea?
Sichaji simu.
Uchaji simu.
Sasa usiku ile ndo nimechomeka nimelala. Kwanza sikai nayo karibu ikiwa kwenye charge, sizei simu ikiwa kwenye charge. Yeah, niko very najilinda sana na hicho.
Na kile ambacho kilikuwa kimeungua tumekiona ni kocha ama ni kitanda ama ni godoro?
Ni mto na godoro kitandani.